Watanganyika, kwa sababu mimi maneno nazungumza, sisi Wazanzibari hatuwezi kuwathamini. Kwanza tumetiwa chuki toka Nyerere. Unaona maneno ya Nyerere aliyosema hayo, ile chuki ipo. Kwa hiyo huyu Samia anawadanganya, Samia anawadanganya, ataendelea maendeleo. Sasa sisi Wazanzibari, nyinyi Watanganyika, kusema ukweli, kwa moyo wangu unaotoka kwenye moyo, hatuwaoni binadamu, tunaona ni wanyama tu. Yaani sisi tunavyofikiria ni culture hiyo. Sasa nyinyi Watanganyika, nyinyi kama mtakaa, tuseme nyinyi Watanganyika mtasema Wazanzibari ni ndugu zetu, tumeungana ni ndugu zetu. Hakuna udugu. Hii chuki ipo kipindi kirefu, ipo sasa hivi imejitokeza tu. Wazanzibari wamekaa kimya, wajifanya kama hawana chuki na Watanganyika. Yaani chuki yao kwa sababu chuki wajifanya wanayo, lakini wanayo kwa sababu rais ni Mzanzibari. Lakini sasa tumepewa, waachie wajenge miaka yao minne hii. Ndio maana mimi naukana Uzanzibar mapema. Waachie wajenge miaka yao minne hii Mwinyi. Wakishamaliza basi hakikisha watu watarudi kwao, watake wasitake. Yaani watake wasitake, tutawarejesha kwao, kwa sababu ukombozi unakuja. Na kama ukombozi unakuja, sisi furaha yetu ya miaka minne hii ya kwamba sasa hivi rais ni Mwinyi, tunafurahia urais ni Mwinyi, tunapewa vibarabara hivi, tunajengewa vibarabara vingi tu, mashule ya mahorofa, bandari inataka kujengwa sasa hivi, tunajengwa uwanja mpira mkubwa tu wa Afcon bilioni 1.5, sawa, bilioni sio bilioni, trilioni 1.5 za miwanja tu hiyo ya kujengwa kwa Afcon. Lakini wanafurahia wametema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa, kwa sababu rais wao wa Zanzibari huyu Samia, sawa, huyu Samia ataondoka, na akishaondoka sasa sisi tutakuja tena tunataka mamlaka kamili. Yaani akishaondoka huyu Samia sasa, alafu sisi tutakuja sasa hivi tunasema tunataka Zanzibar yetu mamlaka kamili, wakati sasa hivi huyu rais ni Mzanzibari. Kwa nini sisi Wazanzibari siku zote toka 95 tunapigana vita tunaitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili, lakini sasa hivi tumenyamaza kimya na viongozi wetu hawa viongozi wa wapinzani ACT Wazalendo na wazungia kina Uthman Mathudi hao kina Jussa hao wote wamenyamaza kimya kwa sababu rais na wanampokea mpaka kwenye maofisi yao, yani zile nini za ACT, zile ofisi za ACT zile wanawapokea. Samia anacheza bao, anaimbiwa tarabu, alafu hawa wapinzani ambao sisi tunasema tunataka mamlaka kamili wanasema Samia mwenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanganyika, tukipata Tanganyika yetu, hawa tunawarejesha kwao, watake wasitake, watarudi kwao na mali zao watatuachia, na mali zao watatuachia. Kisiwa yenyewe ni kama kitundu cha ndege tu, yani akishaingia yeye na watoto wake na mumewe hamuna nafasi. Si unajua kitundu cha ndege kile, akishazaa mayai yake akatamia, basi lazima dume akae juu hivi, yule jike ndo anaangalia, hawezi kuingia wakalala pamoja kwa sababu hamna nafasi. Zanzibar yetu ni ndogo, hatuna nafasi yani. Hapa Zanzibar sasa hivi, hapa Zanzibar kununua kiwanja tu sasa hivi, yani kama huna milioni 20 30 hupati kiwanja. Wakati mimi nikija bara huko milioni zangu 2 3 4 5 nachukua ardhi bila pressure, sio? Unaelewa? Kwa hiyo wanajisahau, wanakuja na makejeli zao za kitarabu tarabu za Khadija Kopa, kama hawa ni vichogo, hawa ni watumwa, hawa ni Wanyamwezi, hawa ni makafiri. Mpaka makafiri mnaitwa. Na uwe Muislamu unaitwa sijui Abduli, unaitwa sijui Hasani, unaitwa Jumaa, sijui unaitwa nani. We as long Umtanganyika, Wazanzibari hakuthamini kama binadamu, wanakuthamini kama wewe ni kafiri. Sasa kama hawa watu tutawaachia, kwa sababu ukiangalia sisi tulipigania long term, tunataka mamlaka sio kikundi kidogo tu cha Zanzibar. Ukiangalia nao kina Amani Abeid Karume na watoto wake Salmini, sawa, na wengine wengine ndo wameshiriki Zanzibar.
Ilikuwa sio tunagombana nao na kuja kunashikana na wabara kutuua. Leo tumepata nguvu, tunasema rais ni Mzanzibari. Kwa nini asiuvunje muungano? Kama kweli hasa Samia sisi ni mtu wetu au anatupenda sisi Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari wamejisahau na ukombozi unakuja. Kwa hiyo sisi tushikamane na tuna nguvu, tuko wengi, wako kidogo, sawa eh? Wako kidogo, wako kidogo na tutazishika mali zao, mali zao. Huyu Samia kajenga vya kutosha bara, sasa hivi mwanawe huyu Abduli ana petrol station za kutosha sasa hivi, sawa, ana mahoteli kajenga huko wapi huko kunaitwaje kule huku kwa Masai kule, mkumbusheni jamani, Watanganyika wenzangu, Ngorongoro kafukuza Wamasai, anajenga si ndio huko Arusha, ndio huko huko Arusha, kajenga mahoteli makubwa huko, sawa, ili anaona yale mahoteli yataendelea kuwa na wajukuu wake watakuja kurisi.
Arusha, Arusha, Arusha. Yes.
Hey, yani itakuwa sisi akili zako itabidi sisi itakuwa kama wale Wazanzibari, kwa sababu unajua mimi mwambieni sira Wazanzibari. Hawa Wazanzibari hawa wengi wamefirwa na walimu wa madrasa. Unajua ma Sunday school zile, wale walimu wengi wanawafira watoto wale, kwa hiyo wengi wao wamefirwa firwa hao, ushanielewa eh? Hususan watu wa Unguja, kwa sababu Unguja ndio Zanzibar. Pemba hatuhesabu sisi ni Zanzibar. Pemba is Pemba. Zanzibar ndio Unguja, lakini watu wanachanganya, si Pemba wa Pemba ndio wa Pemba, wa Unguja ndio wa Unguja, ndio Wazanzibari wa Unguja hao. Sawa. Kwa hiyo hawa mababu zao wa kwanza wanalana za mababu zao, au Unguja wanalana za mababu zao. Walimu wao wa chuoni wanawafira kwanza, Sunday school zile, wengi wao ni wasengesenge hao. Simuone mtu ana kanzu anatembea, lakini kumbe hana marinda. Sawa eh? Kwa hizo ni lana. Ndio maana sasa hivi wanazidi kusapoti haya maovu haya. Ndio maana sasa hivi Usamia kauleta usenge huku Tanganyika, ndio maana wanafurahia, lakini ni culture yao wao. Kwa hiyo tutauondoa usenge. Zamani kidogo napigwa simu.
Okay. Nimefurahi sana Mkamandume ya kweli, tutauondoa usenge ndani ya nchi yetu, hatuutaki kabisa. Kama Samia Suluhu alileta usenge ndani ya nchi yetu, tunauondoa. Kuna huyu anaitwa I am Stra. Karibu dada.
Habari yenu?
Poa sana, mambo?
Poa, mimi ni Mtanganyika halisi.
Karibu.
Asante, asante, asante. Nilikuwa kuna mada moja nilikuwa nataka niongelee hapa. Leo nilikuwa natokea mjini huku Dar es Salaam. Yaani vijana wamechangamka, tusijione kama tuko peke yetu. Nimeona hamasa kubwa sana ambayo imetokea leo. Kuna lori moja huko limeua watu watatu, yaani limeua watu watatu wakafa, yaani pale pale. Lakini kuna vijana wakatokea, mimi niko kwenye gari, vijana wakatokea kama watatu wanne hivi, yaani wakaanza kusema utawala huu, utawala wa kipumbavu, utawala wa kijinga, utawala sijui ni nini. Wakalichukua, wakachukua na nilio, wakasema tuchome hili lori, ndo haya malori wenyewe wanatumia tumia tu ovyo ovyo. Aisee, lilichomwa ile lori hapo hapo. Nilitamani kushuka kwenye gari niende nikapambane, yani niende nami nikaeke mkono wangu pale, yani nikaona kweli kumbe unajua hizi harakati tunazozifanya zina matunda makubwa sana, zina matunda makubwa sana, zina matunda makubwa sana huko mtaani. Jamani, watu wamechoka, watu wamechoka, na nimeona watu pale, lile lori linawaka moto kwa nguvu, na mpaka wakawa wako pembeni kule, na wengi wakaingia, yani kama mia na kitu, watu wakawa wako pembeni wanaongea, ni kweli, ni kweli kabisa, huyu mama amezidi, sijui nini, yani wakana aliongelea yani kwamba ile kitu imepain, yani kwamba yani haya madude haya Kwa sababu sasa hivi kuna bandari zisizoeleweka, yaani kuna bandari kavu ambazo zimewekwa wekwa tu, yaani mara kuna bandari kavu, yaani huku kama huku nilipo, siwezi kutaja nilipo.